Amewahalalishia haya, amewaharamishia haya. Watu walijua halali, watu wakajua haramu kupitia katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tazama dunia leo. Watu walipopuuza mafundisho ya Mtume, leo halali haijulikani, leo haramu haijulikani, mazuri hayajulikani, mabaya hayajulikani. Mpaka leo inafikia eti wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, watu waowe minyama, watu waishi wanavyotaka, watu waingie saa wanataka, watu watoke saa wanataka. Walipopoteza mafunzo ya Mtume Muhammad, Waislamu walipata neema walipompata Mtume aliyekuja kuwafundisha aya za Allah, wayuzakihim, na alipokuja kuwatakasa, kuwatofautisha na minyama, wajue heshima, wajue utu, wajue binadamu. Leo baba anaishi hana utu, leo mama anaishi hana utu, watoto wanaishi hawana utu. Leo tunaishi hakuna tofauti ya minyama. Leo hujui mkubwa wala mdogo. Leo maisha yetu ni ya ajabu ajabu. Mtoto mdogo hajui baba ni nani. Leo heshima hakuna, adabu hakuna. Leo mambo ni vurugeni. Leo hakuna babu, hakuna baba, hakuna mama, hakuna nani, hakuna mtawaliwa, hakuna nani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja kuwafundisha watu na kuwatakasa, kuwatoa katika machafu na kuwapeleka katika mazuri, na kuwaonesha njia za haki na njia za batil, na kila mtu ajue mipaka yake. Uwe mtawala, lakini ujue kwamba yuko aliyekuzaa, ujue kwamba wewe umezaliwa. Uwe na adabu, uwe na heshima, uwe na nidhamu, uwe na utaratibu. Leo tazama maisha tuko nayo. Katoto kadogo, sababu kamepewa silaha, sababu kamepewa mamlaka, hakataki kumjua baba, hakataki kumjua mama, sababu ya tawala za ukafiri. Hata kama wewe ni mtawala, hauna babu yako, hauna baba, hata kama wewe una mamlaka, huna adabu. Uislamu ulipokuja, alipotumwa Nabii Muhammad, alikuja kuwatakasa watu, na watu wajitambue, na watu wajielewe, na kila mtu ajue mipaka yake inaanzia wapi na inaishia wapi, mpaka tukapata mafundisho hata mnyonge anyongwe, lakini haki yake apewe. We ni mtawala, wewe unahukumu, lakini mkubwa ahukumiwe kama mkubwa kwa ile haki yake aliyokuwa nayo. Leo hakuna cha babu, leo hakuna cha baba, leo hakuna cha mama, leo hakuna cha mjomba, leo hakuna cha bibi. Maana yake ulimwengu umekuwa ajabu ajabu. Maneno yenyewe ya kijinga, maneno yenyewe nini, watawala vurugeni, watawaliwa vurugeni. Yani leo dunia imeishi kivurugu vurugu, sababu ya watu kupinga mafunzo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliletwa kwa lengo la kuwafunza Waislamu Qur'an na kuwafunza Sunna. Leo Qur'an iko wapi kati ya Waislamu? Leo tuna wasomi wa Qur'ani wasiotambua Qur'an. Leo msomi wa Qur'ani ndiyo dhalimu wa kwanza, ndiyo mwizi wa kwanza, ndiyo mdhulumati wa kwanza. Mtu anaingia anadhulumu mpaka mimbarini aliposimama Nabii Muhammad.
Leo wasomi wa Qur'an wengi wao ndio wazinifu. Qur'ani iko wapi? Qur'ani ni katiba, Qur'ani ni mwongozo. Leo tazama wasoma Qur'ani. Qur'ani aliyeifundisha Mtume ndiyo hii Qur'ani inayosomwa leo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Je, Qur'ani yetu ndio hii? Leo Qur'ani imekuwa biashara. Leo wasoma Qur'ani biashara. Imamu hasalishi mpaka apewe mshahara, maamuma naye apewe na nani? Vijana leo hawasomi Qur'ani mpaka misabaka. Leo hawatembei na misahafu, wanasubiria mwezi wa Rajabu na Ramadhani ndio waanze kutembea, sababu wanaelewa watapewa magari, watapewa manyumba, watapewa mamilioni. Ndiyo Qur'ani Mtume aliyosomesha. Khutba za Ijumaa watu hawahutubu mpaka wapewe pesa. Leo msikiti usiotoa pesa haupati khatibu. Ndiyo Qur'ani ambayo Mtume aliyekuja kusomesha. Imamu anafanya mgomo msikitini. Leo michango misikiti leo imekuwa biashara, mawaidha hayatolewi, Qur'ani haisomi, sunna haisomi. Leo ni matangazo yasiyokuwa yoyote, wanabuni ya ukweli ya uongo, wanabuni. Ndiyo Qur'ani iliyokuja kusoma. Hebu sikia Qur'ani, innamal mu'minuna, hakika Waislamu wa ukweli, idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zinatikisika. Leo Qur'ani ikisoma nyoyo zinatikisika. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imanan, aya zinawazidishia imani. Leo aya leo zaidi ya ikamu salata wa atu zakata, hakuna aya yoyote inayotolewa msikitini. Subhanallah. Qur'an aliyekuja kufunza Mtume iko wapi? Leo Uislamu uko wapi aliyokuja nao Nabii Muhammad? Wayuallimuhum alkitaba walhikma. Allah tabaraka wa taala aliwaneemesha Waislamu kwa kuwatumia mtume aliyekuja kuwafunza Qur'ani. Waislamu tusome Qur'ani, hapana Qur'ani. Leo inasomwa Qur'ani, haisomi Qur'an aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Wal hikma, na sunna. Sunna, alislam huwa sunna wa sunna huwa alislam, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, kama qala Sheikh alislam Barbahari rahimahullah. Uislamu unadhihirika na unaonekana pindi sunna inaposimama, na sunna haiwi kama hakuna Uislamu. Na haya mambo mawili huwezi ukayatofautisha. Qur'ani na sunna vinakwenda sambamba. Leo tazama Waislamu wako wapi na sunna. Leo Allah tabaraka wa taala aliwaleta malaika kuja kuwanusuru Waislamu, kwa sababu Waislamu walijulikana zama za Bwana Mtume kwa sunna walizokuwa nazo. Leo Waislamu wenye sunna wako wapi? Sunna zimegawanyika tabaka tatu. Kuna sunna za maumbile, kuna sunna za mavazi, kuna sunna za vitendo. Leo wanaume, sunna za maumbile ziko wapi? Mojawapo ni ndevu. Waislamu wananyoa ndevu mpaka dakika ya mwisho, eti leo wanasoma maulidi. Wasoma maulidi wote leo wamenyoa ndevu. Sunna gani ya kumfuata Mtume?
Muislamu unanyoa ndevu mpaka kidevu kinakuwa mfano wa liai. Hata mtoto wa kuzaliwa hawezi akatofautisha mama na baba. Akiwashika wote kwenye kidevu, yeye anajua kwamba wote ni mama. Kuna suna za maumbile. Waislamu wameambiwa na Bwana Mtume, khalifu lyahuda ala kulli shay'in, tofautisheni, mjitofautishe na Mayahudi katika mambo yote. Waislamu ni haramu kuvaa nguo ikazidi jicho la mguu upande wa wanaume. Tazama suruali zote za wanaume. Shekhe akitaka kwenda kupiga mkuki wake wa rabuni ndio atavaa kanzu ya sunna, akivaa koti na karvati anavaa na ikanyaga ndani. Waislamu wote leo malaika waje watazame Waislamu kwenye mavazi. Kuna sunna za vitendo. Tunaishi aje Waislamu? Tunalala aje? Tunaamka aje? Tunakula aje? Tunaamkiana aje? Tunatembea barabarani kwenye miguu gani? Waislamu hatuna mwalimu. Nenda kwa wanawake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wao ndio wamekufa. Allah alimtuma Mtume Muhammad aje kudhihirisha Uislamu na kuutangaza Uislamu, japokuwa washirikina na makafiri watachukia. Muhammad amekuja kuwa nuru. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, japokuwa watu walikuwa katika upotevu wa ziada. Allah tabaraka wa taala alitaka kuwainua watu, akataka kuwaamsha watu, akataka kuwakirimu watu kwa kuwatumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa Muhammad, huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, man hadha Muhammad, huyu Muhammad ni nani? Huyu Muhammad ni nani kwetu sisi? Huwa rasulullahi ila nasi kafa. Muhammadi ni mtume kwa watu wote, sio mtume wa Waarabu tu, sio mtume wa Waafrika tu, ni mtume wa watu wote. Na wewe Muislamu tangaza, na ndio maana mafundisho yake yote ni ya ulimwengu mzima, na hakuna amani itakayopatikana kama ulimwengu mzima haukubali kwamba Muhammad ndiyo mtume wao. Wa akhirul anbiyai wa imamur rusul, na Muhammad mumtambue na mumuelewe, mumuamini, msimuamini, jueni kuwa Muhammadi ndiyo nabii wa mwisho na ndiyo wa mwisho wa mitume. Baada yake hakuna yoyote, na mbuzi na kenge yoyote atakayejidai kwamba yao ni mtume, uongo mtupu. Jaa bidini lislami, Muhammad alikuja naleta mafunzo ya dini ya Uislamu. Muhammad ameleta mafunzo ya dini ya Uislamu. Ulimwengu mzima hautopata amani wala usalama kama hawatakubaliana na mafunzo aliyokuja nayo Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mafunzo ambayo la yakbalu llaha yauma alqiyama dinan ghairahu. Na jambo la kutambua ni kwamba siku ya Kiyama hakuna mburukenge yoyote itakayesimama mbele ya Allah ipate amani kama haikufa iko chini ya mila ya Uislamu. Awe mtawala, awe mfalme, awe nani, awe Marekani, awe Ufaransa, awe nani, mburukenge yoyote inayejifanya mtawala kama haikuwa Muislamu haina amani. Wanufaike, wafanye venye wanataka, lakini wajue kwamba siku ya Kiyama Yoyote atakayekufa yuko nje ya mila ya Uislamu hana fungo lolote mbele ya Allah. Ili jambo mlifahamu na mlitangaza. Wa huwa min nasali saadatin Quraish ashrafa qabilatu fi Makkati almukarrama wa yattasilu nasabuhu bi Ismail ibn Ibrahim. Na huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasaba yake ni miongoni mwa nasaba tukufu za Kikuraish, kabila katika makabila ya Makkatul Mukarrama, ambaye nasaba yake inaungana na nasaba ya Ismail mtoto wa Ibrahim. Ukitaka ukubali, ukitaka umwamini, ukitaka usimwamini, hutopunguza cheo cha Mtume Muhammad. Ni mmoja katika wajukuu wa Nabii Ismail ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim, ambaye Ismail aliyezaliwa na Hajar, ambaye Hajar alikuwa ni mke wa pili wa Ibrahim alayhi salam. Taka usitake, mburukenge yeyote duniani itakayekataa mke zaidi ya umoja peponi haingii. Muhammad ni mmoja katika vizazi vya mke wa pili ambavyo viliobarikiwa. Kwa hivyo mke wa pili kabarikiwa zaidi ya mke wa kwanza. Na Uislamu tunajifaharisha kwa kupatikana katika mke wa pili mtume wetu Muhammad. Ishaqa kapatikana kwa mke wa kwanza wa Ibrahim. Ismail kapatikana kwa mke wa pili wa Ibrahim, ambaye katika kizazi chake ndiye kapatikana Nabii Muhammad. Sasa wewe pinga mke wa pili, umpinge na Mtume Muhammad. Maana yake kuna watu wamekaakaa wanabeba mikia ya mburukenge sababu ya kutaka mapato ya dunia, utakufa. Waliduhu Abdullahi ibn Abdul Muttalib, baba yake na Muhammad ni Abdullahi mtoto wa Abdul Muttalib ibn Hashim mtoto wa Hashim ibn Abdi Manaf mtoto wa Abdi Manaf ibn Qusay mtoto wa Qusay ibn Kilab mtoto wa Kilab. Kilab kamzaa Qusay, Qusay akamzaa Abdi Manaf, Abdi Manaf akamzaa Hashim, Hashim akamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamzaa Abdillahi, Abdillahi akamzaa Muhammad. Tuone kenge itakayekuja kujinasibisha na Muhammad. Wa ummuhu, mama yake Aminatu bintu Wahab, ni Amina mtoto wa Wahab ibnu Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf ibnu Zuhura, mtoto wa Zuhura ibnu Kilabi, mtoto wa Kilab. Fatajtami ummuhu wa ma abihi fi jaddihi alkhamis wa huwa Kilab. Ukoo wa Mtume Muhammad unaunganishwa kwa baba na kwa mama kupitia kwa babu yake watano ambayo ni Kilab. Maana yake Kilabu alizaa watoto wawili. Kilab alimzaa nani? Alimzaa Zuhura na akamzaa Kuswayi. Zuhura akamzaa Abdi Manaf. Abdi Manaf akamzaa Wahab. Wahab naye akamzaa nani? Aminatu bintu Wahab. Na huyu Kilabu naye pia akawa amemzaa Kuswayi. Maana yake ni kwamba babu watano alizaa watoto wawili, huyu akazaa huku na huyu akazaa huku, huyu akazaa upande wa mama wa Mtume na huyu akazaa upande wa mama baba wa nani? Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama gisi Nabii Ibrahim alizaa watoto wawili, akamzaa Ismail ambaye ni mtoto wa kwanza, akamzaa na Ishaq Ambaye ni mtoto wa pili. Ishaq, katika Ishaqa akamzaa Yakubu, Yakubu akazaa watoto 12, ndani yake pakapatikana Nabii Musa na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na zama na kwa Nabii Ismail pakapatikana Muhammad. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, walaqad tufiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi wa umruhu 18 sana wadufina bilmadinati lmunawwara. Muhammad ambaye baba yake ni Abdullahi, bahati nzuri au bahati mbaya hakuwahi kumuona baba yake. Baba yake alikufa Muhammad angaliki ndani ya tumbo kwa mama yake, na kipindi hicho baba yake amekufa na miaka 18, na akazikwa Madina alipozikwa mtoto wake. Maana yake ni kwamba baba yake na Bwana Mtume alifia Madina akazikwa Madina, na Muhammad akafia Madina akazikwa Madina, na mama yake akafia Madina akazikwa Madina. Huyu ndiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Asifiwe Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimimikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye na ahli zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala katupenda, katuneemesha, katutumia mtume wetu Muhammad, mtume ambaye usiku na mchana alikuwa ni mwenye kutusomea Qur'ani, alikuwa ni mwenye kutusomea halali, alikuwa ni mwenye kutusomea haramu. Alituelekeza, akatuonesha mazuri, akatuonesha mabaya, na akatuonesha njia zote na kupatikana amani na usalama duniani. Falwajibu alaina, wajibu wetu sisi kwa mtume wetu Muhammad, jambo la kwanza, taatuhu fima amar, ni sisi kuhakikisha katika maisha yetu tunamtii mtume katika yale aliyoamrisha. Mafunzo yote ambayo mtume aliyoyaamrisha tuyatii, yawe makubwa yawe madogo, uwe unayapenda uwe hauyapendi, yanakukera hayakukeri, amani ya kwako ni wewe kukubaliana na mafundisho ya Mtume Muhammad. Watasdiquhu fima akhbara. Na jambo la pili, kama tunataka amani na usalama katika maisha yetu, ndani ya majumba yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya jamii yetu, ndani ya maisha yetu, kama tunataka amani, sote tuswadikishe maneno ya Mtume. Wallahi Waislamu, kila lilolisema Mtume ni haki, kila lilolisema Mtume ni mwongozo. Hakuna amani Waislamu tutakayoipata kutoka Marekani, hakuna. Hakuna amani tutakayoipata kutoka Ufaransa, hakuna. Hakuna amani tutakayoipata kutoka kwa Myahudi, hakuna. Amani tutaipata kutoka ndani ya kinywa cha Mtume Muhammad. Utake usitake, ndivyo ilivyo. Uamini usiamini, ndivyo ilivyo. Muhammad ndiye aliyekuja na amani ya kuongoza na kuelekeza na kushauri. La salamata illa bilislam, hakuna amani yoyote ya mwongozo itakayopatikana katika maisha yako kama wewe haukukiri Uislamu kuwa ndio sheria. Washtinabu ma naha anhu wazajar, na kama tunataka usalama tujiepushe mbali na kila jambo ambalo Mtume aliolikataza na akalikemea. Waislamu, leo sababu ya kutawaliwa na Marekani, sababu ya kutawaliwa na Myahudi, Waislamu tunakubali kuacha haki sababu ya batil. Unakubali kuzini kwa kuwa jicho la Myahudi. Leo Waislamu, aliyeyakataza Mtume Kwa sababu ya kijicho cha Myahudi na Marekani ndiyo unayafanya. Tutaenda na dunia mpaka wapi? Leo tazama dunia, wallahi Waislam, amani hatutopata mpaka tuazimie ndani ya nyoyo zetu alichokikataza Mtume kina madhara tukiache, alichokikemea Mtume kina madhara, japokuwa utaona kinapendeza, mwisho wake utajuta. Waislamu wangapi leo wanapinga kauli za Bwana Mtume, wanapinga maelekezo ya Bwana Mtume sababu ya dunia? Mwisho. Kama tunataka amani, kama tunataka usalama, kama tunataka utulivu, tushikamane na yale yote ambayo Mtume katuelekeza na tuachane na yale yote ambayo Mtume katukataza, japo yatakuwa ni matamu sawa na sukari. Madamu Mtume kayakataza, yaache kwa ajili ya Allah, faida utaziona. Wa alla yu'bada Allaha illa bima sharaa, na tuachane na ibada za aina yoyote ambazo Mtume hakuzifunza. Hivi Waislamu ni waulize, ibada ambayo Mtume hakufunza, ibada ambayo Abubakari hakufanya, ibada ambayo Umari hakufanya, ibada ambayo Uthmani hakufanya, ibada ambayo Ali hakuifanya, wewe uifanye kupitia njia gani? Unaifanya kupitia mlango gani? Waislamu tuko wapi? Waislamu zindukeni. Matakwa ya watu yasiwafanyeni nyinyi mkawa madaraja ya watu kuyaendea yale wanaoyataka. Waislamu kuwa ni macho. Hakuna ibada yoyote ambayo inaweza kuwa bora ibada ambayo Muhammad hakuifanya, wala Abubakari hakuifanya, wala Umari hakuifanya. Haya, tuwaache hao wote. Ali ibn Abi Talib alikuwa ni mdogo wa Bwana Mtume upande mmoja, na alikuwa ni mkwe wa Bwana Mtume upande mwingine. Abu Talib na Abdillahi wamezaliwa na baba mmoja ambaye ni Abdul Muttalib. Ali alikuwa ni mdogo wake na Mtume Muhammad. Baba na baba yake na Mtume na baba yake na Ali walikuwa mkubwa na mdogo. Hivi wewe una mapenzi gani kwa Bwana Mtume zaidi ya Ali ibn Abi Talib? Wewe unaweza ukaleta ibada ambayo Ali hakuifanya? Upande mwingine, Ali alikuwa ni mkwe wa Bwana Muhammad. Alioa binti yake na Muhammad. Una mapenzi wewe zaidi kuliko Ali? Hassan alikuwa ni mjukuu wa Bwana Mtume. Hiyo ibada utakayoifanya ambayo Hasani hakuifanya ni ibada gani? Hussein alikuwa ni mjukuu wa Bwana Mtume. Hiyo ibada ambayo hakuifanya ni ibada gani? Eti leo wametokea watu katika mazao mwezi Rabiul Awwal wanakusanyika duniani kwa sababu Mayahudi wanafanya haya na sisi tunayafanya haya. Ndugu yangu Muislamu, hii ni dini ambayo imefungwa, ni dini iliyokamilika. Kama tunataka usalama, tujitahidi twende katika nyayo alizozipita Mtume wetu Muhammad, tutasalimika hapa duniani na kaburini na akhera. Ndugu zangu Waislamu, Tumwombe Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa waja wake walioko wazuri. Hadha wajibu alaina, na haya ndio wajibu wetu sisi. Lazima tumfuate Mtume kwa hali ya aina yoyote. Usiokopi Mayahudi, usiokopi Manaswara. Alichokifundisha Mtume kikamate, tangaza Uislamu wako, epukana na kila machafu na kila mabaya aliyokukataza Mtume, japokuwa yatapendezeshwa duniani na yakawekwa kwenye mabango na yakawekwa na wakubwa. Hakuna mkubwa zaidi ya Mtume Muhammad. Allah tujalie tuweke miongoni mwenye kusikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunaokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Allah tuoneshe haki tuweze kuifuata haki hiyo, na Allah tuoneshe batil na atukinge na batili hiyo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salam.